Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi alladhi la yamutu wa la yafna alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wa la yuqna. الواحد الذي هو الله بكل معنى العدل الذي خلق الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى حنفاء الله غير مشركين به. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم الذي أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده أتاه اليقين. أما بعد. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia uhai na uzima, akatuwezesha tukaweza kufika katika chaneli yetu hii katika kuelimisha mambo mbalimbali ambayo mwanadamu anatafuta ufumbuzi wake, lakini inakuwa shida kwake mpaka apate wale watu ambao watakuwa wana uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa uwezo ule, au amewapa kipaji kile, au amewapa uchambuzi kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi ambao mlioamini mkifanya ucha Mungu. Ucha Mungu si lazima awe Sheikh Salum Damba, hata mtu yoyote yule ambaye atatii katika amri za Allah, atafanya ibada, atakuwa na mambo ya kheri, basi Mwenyezi Mungu atamjalia upambanuzi katika lile ambalo linalomsumbua, ikiwa ni maradhi, ikiwa ni uchawi, ikiwa anatupiwa majini, ikiwa kuna vitu vibaya vinataka vimfate kama yeye, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuonesha tu katika njia mbalimbali, kama alivyoonyesha mitume, alivyoonyesha watu wema, basi na yeye hakuna shaka atamuonesha. Leo tunakusudia kuzungumza habari za ndoto, au tunatoa katika uchambuzi mkubwa sana na ufasiri mkubwa sana kwa Tanzania au Afrika Mashariki habari za ndoto, kwa sababu hizi ndoto kila mwanadamu sasa hivi anaota, na sio sasa hivi tu, mwanadamu yote ambaye ana akili timamu basi kuota ataota, na hata alikuwa hana ya kidogo ana matatizo labda fulani fulani, lakini lazima ataota, sababu ndoto ni bishara. Ndoto ni bishara maalum, na ndoto zinakuja kwa mujibu ambao vitu vile vimekuja. Huyu mwanadamu anatakiwa aweze kupata uabiri mkubwa katika zile ndoto ambazo anazoziota. Kwanza tuanze, nini ndoto? Ndoto kitu gani? A'lam wafaqana Allah, elewa na kuwafikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna mimma yahtaju ilayhi almubtadu an ya'lama jami'i ma yara fil manami ala qismain. Mwanadamu yoyote yule ambaye yuko hai, hajafariki, anatembea katika dunia, anaishi katika dunia, aelewe innama jamii ma yara fil manam, katika vitu vyote anavyoviona katika usingizi wake, vitu vyote anavyoviota katika usingizi wake, basi vimegawika katika ala qismaini, vimegawika katika maeneo mawili. Yani mtu katika ndoto zake, basi kuna maeneo ambayo yamegawika maeneo mawili. Qasmun min Allah ta'ala, katika ndoto yake basi ataota kasma moja au aina moja ya ndoto ambazo zinazotokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndoto hizi ni njema, ameota hata mitume. Tukiangalia katika Nabii Yusuf, idh qala li abi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum lisajidin, pale Nabii Yusuf alipomwambia Nabii Yaqub baba yake kwamba nimeona nyota 12 na mwezi zinanisujudia, akamwambia la takhsusu ruyataka ala ikhwatika, usiwahadisie ndugu zako ndoto hii, ndoto hii ni njema. Mwenyezi Mungu kadhalika rabbaka tabaka rabbuka yuallimuka min al-ahadith, Mwenyezi Mungu atakupa uchumbuzi wa ndoto, utaweza kujua vitu vingi, kwa sababu alimpa bishara akamtabiria ndoto hii, na ndoto hii ni qasmu min Allah, ni ndoto inatokana na ndoto ya Allah. Kuna watu wanaota wanaenda Maka, kuna watu wanaota wameoa, kuna mtu anaota labda kapata jambo zuri la kheri, kwa hiyo inakuwa qasmu min Allah, ni ndoto ya kheri. Na ndoto hii vile vile waliota hata Nabii Ibrahim alivyomwambia mwanawe Nabii Ismail, inni ara fil manami an adhbahuka, mimi nimeota katika usingizi kwamba ninakuchinja. Hasa kuchinja, akamwambia ya abati if'al ma tu'mar, fanya ulivyoamrishwa na Allah, kwa sababu satajiduna ni insha Allah sabira, basi mimi utanikuta ni mtu mwenye kusubiri. Yani kamwambia kwamba nimeota katika usingizi mimi ninakuchinja wewe. Wewe Mungu ameniotesha ninakuchinja, kwa hiyo nataka nikuchinja, akamwambia fanya ulivyoamrishwa. Kwa hiyo hizi ni ndoto njema.
Ambazo ameota mitume ni sehemu katika sehemu ya utume. Ndoto juz'un min tis'ati wa nubuwa, ni sehemu katika sehemu ya utume kuota mambo ya kheri, kuota vitu vya kheri, na mitume wakiota basi wanafanya kweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa katika Qur'an, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-haram insha Allahu aminin, kwamba umeota katika usingizi wako kwamba utaingia msikiti wa Maka, basi insha Allahu amin, basi utaingia. Na ndoto hii aliota Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni ndoto njema, qasmun min Allah ta'ala. Kwa hiyo hii ni ndoto ambayo inatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu anapoota ndoto iliyokuwa njema, basi anatakiwa lazima ndoto hiyo ni ndoto ya kheri, inakuwa sio ndoto ya shetani, na inakuwa haina vizingizi tofauti, wala haina vitisho, wala haina kuota kulishwa, wala haina. Lakini waqasmu thani, ndoto ya pili ambayo tunaizungumza leo, waqasmu min ash-shaytani, hii ni ndoto ambazo watu wanaota ni ndoto za mashetani. Qasmu min ashaitani ni ndoto ambazo wanazoota mashetani, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ar-ru'ya min Allah, ndoto zinatokana na Allah, walhilmi min ashaitani. Na hizi alhilmi, hilmi manake zile ndoto za kutisha, ndoto za kunyonyesha ujauzito, ndoto kuwa unapaa katika milima, ndoto kuwa unaruka, ndoto kuwa unalishwa vitu, ndoto kuwa unacheza ngoma, ndoto kuwa labda upo katika sehemu tofauti umefungwa mikono hivi, ndoto kuwa upo katika sehemu watu wanacheza ngoma za kichawi na wewe unakwanga kabisa. Kwa hiyo hizi ni hilmi min alhilmi shaitani, hizi ni ndoto katika mandoto ambayo yanatokana na majini na watu wabaya. Watu wabaya hawa ambao wamemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mashetani tofauti wanakuotesha hizi ndoto ili kukuletea madhara. Na utakapoota hizi ndoto usiku, basi umeamka asubuhi, basi dalili katika dalili ambazo unazoziota, kama umeota unalishwa, basi unaona tumbo lile limejaa, unahisi ile ladha ya chakula kipo mdomoni, unahisi kichwa kinakuwa kinakuuma. Kama una uzazi basi utafungika, kama labda una matatizo fulani basi vitu vitakutembea katika mwili, kwa sababu umeota ndoto za mashetani. Kuna watu wale wanaota ile ndoto za tayara, wanaota ndoto za majini, wale ambao wanakaa katika milima mikubwa, mtu anaota yupo katika mlima halafu anaporomoka mpaka chini. Kwa hiyo hii ndoto mbaya ya kishetani. Mtu anaweza kaota labda yupo katika orofa kubwa alafu anaanguka. Kwa hiyo hizi ni hilmi min alhilmi shetani, ni ndoto katika ndoto za mashetani. Wal mudha'af ila Allah tabaraka taala min dhalika huwa salih, na zile ndoto ambazo mtu anazoota za Allah basi zinakuwa ni ndoto nzuri, ndoto nzuri kabisa ambazo hazina matatizo. Wa anna almakruhu, lakini hizi ndoto mbaya, hizi ndoto ambazo mbaya, walladhi yadhafu ila shaitan, zinasimamiwa na majini au zinakuwa zimebebwa na mashetani. Yani mtu anaota katika ndoto lakini anaota mandoto ya ajabu. Kwa mfano, anaweza mtu akaota katika usingizi wake anaingiliwa, anafanya tendo la ndoa, na tendo la ndoa akifanya anahisi amebeba hasa ujauzito. Anaweza akaota mtu katika ndoto yake labda yupo na mwanamume amemuoa, inakuwa ni jini katika majini, wale majini mahaba, mashamharush mahaba. Mtu anaweza akaota katika usingizi wake ananyonyesha mtoto, basi hiyo ni ndoto mbaya, kwa sababu kunyonyesha mtoto huyo ni shetani, lakini ni shetani wa kijini, ni bahari, jini bahari huyo atasababisha katika uzazi. Unaweza ukapata matatizo ya uzazi, unaweza ukapata matatizo ya kuwa wanaume wanakuposa lakini posa haiwi vizuri. Kila siku wewe kalenda ya ndoa inapigwa kwa sababu hutaki kuolewa, kwa sababu unaota ndoto zilizokuwa mbaya kabisa, ambazo mudhaifu wake ni kwamba shetani anakusimamia katika ile ndoto ambayo unayoiota. Kwa hiyo hapa lazima upate muabir, upate mfasiri ambaye ataweza kukufasiria hii ndoto yako, halafu akakupa bishara, akakupa maneno muhimu, akakufanyia na dua adhim, ambazo dua hizi zinaweza zikakukinga kutokana ubaya wa mashetani ambao wanakuja katika usingizi wako kukuletea matatizo mbalimbali. Anna fiha usuli ilmi ta'bir, lakini watu walue waelewe usuli ilmi ta'bir, hii elimu ya ndoto au huu fasiri wa ndoto, ta'biru ru'ya, hii elimu ya ndoto, ilmun ta'biru ru'ya, ilmun adhimun wa fahm. Hii ni elimu kubwa sana na inataka ufahamu mkubwa sana. Sio kila mtu anaweza kufasiri ndoto, isipokuwa kuna watu ambao wanaweza kufasiri ndoto kwa jinsi elimu zao na jinsi walivyokuwa na sheria za kufasiri ndoto, na kama kina Ibn Sinin wanachuoni, Ibn Lubusi walivyofasiri ndoto tofauti katika vitabu vyao, kwa wanajua. Lakini mashetani hawa Ambao leo tunakwenda sana kwenda kuwazungumza, ndio imekuwa tatizo la sisi kuweza kupata mtihani katika ndoto zetu tunapoota, kwa sababu majini tayari wamesimamia ile ndoto zetu, kwa sababu wanasababisha leo mtu anaota vitu vya ajabu sana. Kuna mtu anaweza kaota vitu vya ajabu katika maisha yake na hawezi ajue wapi wa kuweza kuitafsiri ndoto yake na kumfasiria, lakini hii ndoto aruya ni ilmu, ni elimu kubwa sana. Wa mabainahuma bihasabi alhali raqi, na vile vile yule anayefasiri ndoto, yule ambaye anafasiri zile ndoto, basi awe ana hisabu raghi, anaweza kujua hesabu za zile ndoto na mambo fulani ya ndoto. Sitaki kuyataja hapa, lakini kuna vitu maalum vya kuweza kufasiri ndoto ambayo mtu anaota usiku. Lakini leo tunakwenda vile vile kwa katika mambo hili na jambo hili la ndoto, lianna ahlam, hizi ndoto, ma yalqahu shaitani ila ruhi naim, tujue hawa mashetani hawa majini, ma yalqa shaitani ila ruhi naim, tunapolala sisi usiku huwa wakitufanyia vituko, wanatuingia, yani unajaribu kuchukua zile roho fulani fulani pale wakati tumelala, wanaingia katika mili yetu, ndo hapo wanatupeleka katika sehemu tofauti. Na ndio maana tukaambiwa tukilala tupendelee kusoma kul a'udhu birabbin nasi, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq. Hizi zinakuwa ni kinga katika matatizo mbalimbali ambayo tunayopata katika ndoto.